Yes, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV one time, Hemed PHD alishia kuzungumza kuhusiana na Gelly wa Rhymes, Gelly mwenyewe kuwa chawa wake. This time kwenye ENEWZ, Gelly anasema kwamba yeye sio chawa wa Hemed kwa sababu sometimes yeye anamtoa Hemed, sometimes Hemed anamtoa yeye. So ni washikaji na wanatoana. So watu ambao wanasema kwamba yeye ni chawa wa Hemed hawajui mahusiano yao. At the same time kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amethibitisha comeback yake kubwa kwenye Bongo Flava na kusema kwamba wimbo wake mpya atawaimba vibenten wa Bongo, lakini sio tu kuwaimba na tabia zao, ila amefika hatua ya kuwataja kwa majina kabisa, na kuna wasanii maarufu tu wa muziki wa rap na Bongo Flava ambao wametajwa kwa majina yao kwenye wimbo mpya wa Gelly na wametajwa kama vibenten.
Achana na sura yake, napenda tabia zake, yeah. Heshima kwa wazazi wake. Ah, ah, ah.
Sio kweli, kwa sababu kama ulivyonielezea, mi nilikuwa sijui maana ya chawa. Yaani ulivyoniambia chawa ndo nimeelewa. Kumbe chawa ni mtu ambaye yuko karibu na mtu. Sasa basi itakuwa na Hemed na yeye mwenyewe pia chawa wangu, kwa sababu na yeye yuko karibu na mimi sana. Anyway, iko hivi. Mimi na Hemed sasa hivi tumevuka urafiki, tumekuwa kama brothers. Na ni watu ambao tunasaidiana kwenye kila kitu. Yaani kila kitu, hata kutoa nyimbo lazima tushauriane, umeona? Kwa hiyo tuko pamoja most of the time, hasa hasa kikazi, umeelewa eh? Yeye mwenyewe akiwa na tatizo ananifuata, Gelly bana na tatizo hili na hili. Mimi nikiwa na tatizo namfuata, kwa sababu we are brothers. Alafu pia ni watu ambao tuko kwenye, tuna lebo yetu moja, tuna kitu kinaitwa Papi Nation. Umeelewa? Ni kama lebo yetu ambayo tunataka tuwe na wasanii wetu, tunataka tuwe tuna vitu vyetu tunafanya, tunataka tuwe tuna produce movie zetu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima utatukuta mara nyingi tukitoka tukaenda hapo, lazima utanikuta na Hemed kwa sababu we are together. Huwezi kumkuta Hemed na mtu mwingine zaidi yangu. Yani ni watu ambao tuko very close. Kwa hiyo hakuna chawa mtu, hakuna chawa, yani ni we are brothers yani.
Hujawahi kumtumikia Hemed
Kumtumikia kivipi yani?
kufanya kazi yoyote ambayo yeye akawa bosi wako?
Hakuna bosi sisi kwa sababu naomba nikupe story moja. Hemed alikuwa anafanya mziki na mimi nilikuwa nafanya mziki. Mimi nimeanza kuigiza na Hemed naye alikuwa anaigiza. Kila mtu alikuwa na njia zake, lakini tukaja kukutana pamoja. Umeona? Kwa hiyo tumekutana, kila mtu ana michongo yake. Sio kwamba eti mimi sina mchongo kwamba bro inakuaje sijui nini, hakuna. Kila mtu alikuwa na michongo yake, tukakutana as wote wasanii, wote waigizaji, wote wanamuziki. Tulivyokutana kwamba okay, right now tunafanya nini? ABCD bana, Papi Nation hiyo. Kwa hiyo kila mtu ni boss pale. Sometimes mimi mwenyewe namtoa Hemed na sometimes Hemed yeye ananitoa mimi.
Sosi kwa kukaa outing.
Oh, na tabu sana, eti outing. Kila kitu tunafanya pamoja. Sometimes Hemed anaweza kaa hana hela. Bwana Gelly uko wapi? I feel like going out. Poa bro, leo niko vizuri, let's go. Kwa hiyo basi Hemed chawa wangu na mimi chawa wake.
Wewe unachukuliaje inapotokea unasikia kwamba kuna mtu ana kibenteni chake
Da, aisee, tena umeuliza swali zuri sana. Hii ni project ambayo inakuja. Yaani nawaambia wajiandae watu wote ambao ni vibenteni, wanaume ambao mnalala ndani, mnasubiri mwanamke aende kazini. Baada ya unfollow, hiyo ndo ngoma inayokuja. Sitahitaji inaitwaje kwa sababu naweza nikataja idea. Yaani na ngoma inahusiana na watu ambao wanaume wamekaa ndani, mwanamke anaenda kazini, anahongwa gari alilopewa na jamaa wake, anapewa hela, mwanamke maskini anaenda analala na mdosi, alafu anakuja jamaa anasubiri apewe hela. Alafu nimewataja wote na ni watu maarufu kabisa.
na majina?
Ngoma inakuja baada ya unfollow, hilo ndo dude linalodondoka.
Ndio maana ukamkataa dada yetu yule wa Bongo Movie kwa sababu unaogopa kuwa benteni.
Sina comment.
Unaogopa kuwa benteni.
Mimi sijawahi kuwa Ben 10. Sijawahi kuwa Ben 10. Mimi nakwambia kitu kimoja, mimi najisifu na I'm very proud. Chochote kidogo nachokuwa nacho nakitumia kwa sababu mimi ni mtu wa yani mimi ni mtu ni family guy. Ni hamna kitu nakipenda na kirespect kama familia yangu. Lakini vijana wana tatizo la kutaka maisha, wanapenda maisha ya kukopi. Wanataka maisha yao yawe, wanapenda mtelezo, ganda la ndizi. Kwa hiyo unakuta vijana wengi sasa hivi hata ukienda club, yani kijana anamuona anaweza kamwacha demu wa umri wake, akamtafuta tu demu ambaye kampita miaka ili mradi tu yani maisha yateleze. Sasa mwisho wa siku wanaishia
Benteni.
basi, yani unajua wanaishia kufanywa nini? Kwa sababu mtu akikufumania na mke wake kinachofuata ni nini?